Anasema mimi ni Myahudi kuliko wao, mimi ni mtumishi wa Kristo kuliko wao, asema Paulo. Anasema mimi nimefanya bidii kuliko wao, lakini anasema ninaongea ni kama mimi ni mpumbavu, naongea kama mtu aliye na wazimu. Alafu Paulo akasema natamani niringe na mapito yangu. Nimekaa gerezani miaka mingi na mara nyingi sana. Niliposoma hiyo story ya gereza nikakumbuka gereza mahali nilipelekwa. Siku ya kwanza niliposhikwa, wale walionishika wakaniambia tulia, usiongee. Wanaitwa flying squad. Nikachukua simu nampigia babangu wa kiroho Bishop Pius Mwiru, atakuwa hapa kitambo ifike Jumapili. Mmoja wao driver akasimamisha gari akasema unafanya nini hiyo? Nikamwambia napiga simu. Akaniambia usiguze hiyo simu tena, tunaweza tukakupoteza saa hii, usiwahi kuonekana tena. Akaniambia tunakupeleka gerezani, lakini ukipiga hiyo simu tunaweza tukamalizana na wewe saa hii, sababu haustahili kuishi. Nikapelekwa cell, na yule komanda aliyekuwa anaongoza cell akauliza, huyu mahabusu anafanya nini hapa? Tupa huko ndani. Na yule aliyepewa ruhusa kunitupa ndani alikuwa mshirika wangu bila mimi kujua, na ni askari. Akaambiwa nimekwambia weka huyo ndani, na akanichukua akaniingiza ndani. Hakukuwa na mattress, hakukuwa na taa, iko taa juu tu, na kuna mbu amejaa hapo. Niliingia hivi bila mshipi, bila kiatu kimoja, nikalala chini, na hiyo chini ilikuwa imechipuka chipuka. Na unajua mimi sipendi kuwa na mwanamke kwa room peke yangu. Na yeye amekuja na bunduki na amefunga mlango.